Unakumbuka kama wiki moja na siku kadhaa zilizopita Ali Kiba kupitia Instagram ya kwake alikuwa amekuuliza swali moja kuhusiana na aina ya muziki ambao unatamani aje kuiachia, yani track yake next ambayo atakuja kuiachia unatamani iwe ni style gani ya muziki. Akawa ameuliza kabisa kwamba upo tayari kwa ajili ya hip hop, upo tayari kwa ajili ya bongo flava, upo tayari kwa ajili ya singeli ama piano. Sasa kwa upande wa mashabiki watu walikuja kudondoka vitu tofauti, lakini wengi walionekana kabisa kwamba wametamani sana kumuona na kumsikia Ali Kiba kwenye mdundo wa singeli. Yaani wengi wakawa wanasema kabisa kwamba Ali Kiba akishuka na kitu cha singeli mbona itakuwa tofauti katika miziki yote ambayo Ali Kiba alishai kufanikiwa kuitoa na staili zote za muziki. Of course alishaishirikishwaga na wasanii wa hip hop na akafanya vizuri, japokuwa haja rap, lakini kuna hata kwenye midundo ya hip hop kwenye chorus amekuwa akifanya vizuri sana. Ameshirikiana na Professor J, ameshirikiana na Darasa, ameshirikiana na marehemu Godzilla kipindi kile, ameshirikiana na Chidi Benz at one time, lakini pia ameshirikiana na wasanii wengi sana kama vile AY, Mwana FA, so unajua wote ni wasanii wa hip hop na akafanya vizuri sana. Sasa kuhusiana na hip hop Ali Kiba alishadhihirisha kabisa kwamba anaweza kutembea juu ya mdundo huo, lakini pia Bongo Flava ndio yake, ndio maana wanamuita mfalme wa Bongo Flava, si ndio? Lakini tukija swala zima la mapiano, pia amesikika kwenye midundo kadhaa ya mapiano, yeye na Mario, yeye na wasanii wengine kadhaa kutoka Tanzania. Sasa kuhusiana na mapiano pia alishaeka tiki kabisa. Hakuna siku hata moja ambayo tumemshuhudia Ali Kiba kwenye mdundo wa singeli. Sasa mashabiki wengi wakawa wamehoji kabisa kwamba itakuwa vizuri kama Ali Kiba akija na singeli. Anyway, to make it brief ni kwamba Ali Kiba ametangaza ujio wa ngoma yake mpya kabisa. Ehe, na leo bwana kupitia mtandao wake wa YouTube ameamua kushare kama teaser fulani hivi, yani kama kionjo cha ngoma yake mpya hii ambayo hajatangaza siku rasmi ya kuja kuiachia, lakini ameweka tu kama teaser na ngoma inajulikana kama Ubuyu. Ubuyu ndio ngoma ambayo Ali Kiba anakwenda kuiachia very soon. Na wakati ngoma inaanza nimefanikiwa kusikiliza. Ningekuwekea video hii ambayo unaiona, lakini kutokana na masuala ya copyright kidogo imebidi nikusogezee picha tu ambazo zipo kwenye video hiyo. Sasa Ali Kiba mdundo ukiusikiliza bana unaanza kama bongo flava ya kawaida, lakini kadri dakika zikisonga bana unagundua kwamba kama kumebadilika, kuna vionjo fulani hivi kama usingeli fulani hivi unakuja na kataa, sijui kama unanielewa. So kuna uwezekano mkubwa bana, kilio chenu mashabiki ambao walikuwa wanataka kusikiliza kitu cha singeli kutoka kwa Ali Kiba, kuna uwezekano mkubwa Ali Kiba ameamua kusikiza maoni yenu na akaamua kuyafanyia kazi. Tunategemea sana kupata ngoma mpya ya Ali Kiba, lakini mpaka sasa hivi hatujui kama mshikaji anakwenda kuacha kitu cha singeli ama bongo flava kawaida. Kifupi ni kwamba ngoma ipo njiani, itakam very soon na inajulikana kama Ubuyu kutoka kwa Ali Kiba. Stick around.